Okay.
Kwa hiyo yani yule mwanamke design kama anadanga afu mbabe, si unajua.
Ah. Danga afu mbabe.
Danga afu mbabe, si unajua.
Idea ilikujaje hii?
Ya idea, si unajua kutokana na mazingira tunayoishi Uswahilini ndio tunakutana na changamoto nyingi, watu kibao. Kwa hiyo ni kupitia Uswahilini mazingira ambayo tunakutana nayo basi inakuwa idea katika kuandika nyimbo.
Okay. Ilichukua time gani mpaka kukamilisha?
Hii hapa nyimbo nikamilisha kama wiki moja hivi. Kutokana na mazingira ya kazi yangu ni hapa na pale, unajua umeenda studio umeingiza kidogo umetoka hivyo na hivyo.
Una ukaribu na msanii gani wa Singeli mkubwa ambaye tayari ameshakuwa amefika level fulani hivi?
Mwanangu labda MC Dulayo wa Morogoro.
MC Dulayo.
Mwanangu sana.
Okay. Kwa pande za UDSM.
UDSM bado sijapata connection. Ila natarajia Mungu akijalia mwezi wa pili nataka nikafanya ngoma na Bala MC.
Bala MC. Tayari mipango imeanza.
Mipango ishakaa fresh nini, tunasikilizia tu kwamba Yesu unajua mazingira kae fresh. Mwezi wa pili ukifika nini dua mapema.
Okay. Nani alitambua kwamba Dula Singeli anaimba ama alijitambua mwenyewe na ilikuwaje?
Hii bwana nilijitambua mwenyewe tu kitambo nini, sababu mimi nimeanza muziki long time, nilikuwa nafanya kama nilivyokuambia, nilikuwa nafanya hip hop.
Yep.
Nilikuwa nafanya rap na washikaji. Mimi nimeanza kufanya rap nikiwa mkoa wa Dodoma. Ya, kwa sababu nimesoma Dodoma sekondari pale, nimesoma na kina Moni nani, kwa hiyo tunafanya sana rap. Ila mwisho wa siku kutokana na mazingira ya kazi yangu, basi nikaacha rap nini. Nikaingia kwenye mazingira, nikaanza chuo kusoma, nikamaliza chuo nini. Kwa muziki nilikuwa nafanya, lakini nikaja nikapoteza fulani hivi. Ila sasa ndo turudi tena, si unajua kwenye design nyingine Tunasema mazingira.
Sawa sawa. Hivi muziki ni biashara ama muziki ni burudani?
Muziki bwana, muziki.